Wahudumu wa afya wanaogoma wameshikilia kwamba kamwe hawatatishwa kusitisha mgomo wao licha ya vitisho kutoka kwa asasi za kiusalama. Maafisa miungano ya madaktari, maafisa kliniki na ule wa wahudumu wa maabara wamesema kwamba hawatarejea kazini hadi matakwa yao yasikilizwe. Kwa upande mwingine, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amepuuzilia mbali mkataba unaolumbaniwa uliotiwa saini na serikali mwaka 2017. Gatete Njoroge anatufungulia jamvi la Nipashe na taarifa hii.
Ugonjwa wetu tunaomba hao machazo.
Wakiwa chini ya ulinzi wa polisi, madaktari kutoka Uasin Gishu walikusanyika mjini Eldoret kwa maandamano. Kama walivyopanga, maandamano yalianzia ndani ya hospitali ya MTRH. Kwa wakati mmoja, wakifumaniwa na wakazi waliotaka kuwazuia kuendelea na mgomo, ila baada ya mazungumzo waliendelea.
Madaktari sio watu ambao mnafaa muwatumie goons. Madaktari mnafaa muongee na polisi kama kuna jambo lolote la kuzungumza baina yetu na migomo na maandamano yetu, mtuletee watu ambao wako responsible.
Ikifika ni madaktari, oh wage bill, oh sijui serikali, oh we live within our means. Hiyo ni porojo na sisi hatuwezi kubali kwa sababu tunajua what doctors have been earning since 2011, even before the CBA. We know the rates and what the CBA terms dictate, that is what we are going to take.
Haya yakijiri Eldoret,
Solidarity forever.
Jijini Nairobi, wasimamizi wa vyama vitatu vya wahudumu wa afya walioko kwenye mgomo waliandaa kikao na wanahabari hapa, wakikashifu maagizo ya Inspekta Jenerali na kusisitiza kuwa kamwe hawatasitisha mgomo.
There's no amount of threats, no amount of victimizations or intimidation that will make us suspend this particular strike. We will have to sit and have a return to work agreement that actually spells out protections of the collective bargaining agreement that was signed. There is no any other way out of it.
Tumesema kwamba kesho tutakuwa kwenye hiyo barabara ambayo sisi tunalipa taksi kutengenezwa, na pia tutaenda katika maofisi za serikali kuwaambia kwamba wako na bage ama wako na ahadi na Wakenya kwa ajili ya kuboresha afya, sekta yetu ya afya ya umma nchini.
Wahudumu hao wakiitaka serikali kutekeleza masuala ambayo yanaweza kutatuliwa kwa sasa, huku wakipendekeza kubuniwa kwa jopo kushughulikia masuala mengine ili kuzuia migomo ya mara kwa mara. Upande wa serikali kuu na zile za kaunti zikionekana kukaza kamba. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ametupilia mbali mkataba wa CBA akiwataka madaktari wanafunzi kuchukua mshahara unaotolewa na serikali.
Somebody in some corner sits down, signs collective bargaining agreement without consulting Treasury, without consulting the trends, micro and macro trends in the country, and thereby bringing industrial actions.
That is the most ambitious CBA that we ever had. As long as we continue allowing unions to negotiate and push us into corners during those very opportune times, the country will continue suffering.
Hospitali zimesalia mahame huku wagonjwa wakitaabika nyumbani na wengine wakitafuta huduma katika hospitali za kibinafsi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.